Karibu tena katika tutorial zetu mbalimbali, na katika tutorial hii tunaanza mfululizo wa tutorial zinazohusiana na kamera, na tutajifunza vitu vingi sana kuhusiana na kamera. Lakini niseme kabla ya kuendelea, ningependa ukachukua nafasi hii kuweza kusubscribe, kulike na kushare video hii na video nyinginezo zilizopo katika akaunti yetu hii ya channel yetu hii ya YouTube ya Semuyemba Academy, ili uwe unapata notification ya video mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea mahali hapa. Na katika sehemu yetu ya kwanza, moja kwa moja tunakwenda kuangalia kitu cha kwanza na kitu cha muhimu sana kuhusiana na kamera with the title ambayo inasema usipojiuliza maswali haya matatu utaingizwa mkenge unaponunua kamera yako. Na tunaassume kwamba hauna kamera na unatamani kupata kamera, unatamani kununua kamera yako. Je, ni vitu gani vya kuzingatia? Maswali haya hapa matatu ambayo unatakiwa ujiulize. Haya maswali ukiyajibu vizuri yatakusaidia uweze kufanya uamuzi sahihi zaidi. Karibu fuatana nami. Swali la kwanza kabisa ambalo unapaswa kujiuliza ni kwamba lengo lako la kununua kamera ni nini? Lengo linaweza lika determine ama likaonesha ama likakusaidia kufikia mafanikio ama kuto kufikia mafanikio katika swala zima la ununuzi wa kamera. Watu wanaweza kuwa na malengo tofauti tofauti, lakini pia unaweza ukanunua kamera bila lengo. Na bila lengo maana yake unataka kununua kamera ili tu na wewe uonekane ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki kamera. Si lengo zuri sana, lakini lazima uangalie nataka kununua kamera yangu kwa sababu gani. Kwa hiyo lazima uestablish purpose ambayo hiyo purpose itakusaidia ukafanya maamuzi sahihi sana wakati wa kununua kamera. Kama hauna lengo, kuna uwezekano mkubwa sana ukafanya maamuzi mabovu sana wakati unanunua kamera, na ukanunua kamera mwisho wa siku ikawa ni hasara, ama mwisho wa siku ukajikuta umefanya kitu ambacho hakijakuletea matokeo yoyote kwenye maisha yako. Sasa nikupe malengo kadhaa ambayo yanaweza kukuongoza katika kununua kamera. Je, unataka kununua kamera yako kwa sababu za kibiashara? Kwa maana kwamba je, nataka kununua kamera yangu ambayo itakuwa inanisaidia kufanya photoshoots, nataka kununua kamera ambayo itakuwa inanisaidia labda kufanya documentaries, nataka kununua kamera ambayo itakuwa inanisaidia kwa ajili ya kufanya labda video production ambapo nakuwa napata fedha. Kwa hiyo kama unanunua kamera kwa ajili ya malengo ya kibiashara, jua kabisa kwamba aina ya kamera ambayo utataka kuinunua ni lazima iwe inakidhi aina ya biashara ambayo wewe unataka kununua. Je, mfano unataka kuwa unashutia harusi, ni lazima ujue harusi gani ambazo unataka kununua hiyo kamera. Kwa mfano, je, unataka uwe unashutia harusi katika viwango vikubwa ama harusi tu kawaida ya viwango vidogo? Kama unataka kuwa na kamera kwa ajili ya kushutia tu harusi za kawaida, pia kamera yako unanunua ya kawaida. Lakini kama una lengo kwamba mimi bwana, biashara yangu ya harusi, hizi production nataka niwe nafanya zile standard production, lazima pia ufikirie kwamba lazima ninunue kamera kubwa. Huwezi ukawa na kamera ndogo alafu ukategemea kuja kufanya production kubwa ambazo zitakuwa pia zina return kubwa ya kifedha. Vivyo hivyo hata kwenye music video, huwezi ukanunua kamera ndogo alafu ukategemea kupata kazi ya kufanya music video kubwa ambayo itakuletea return kubwa. Kwa hiyo ni issue ya kwanza. Jambo la pili unaweza ukajiuliza, je, nataka kununua kamera kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya shughuli za kitaasisi? Kwa mfano kuna watu wananunua kamera kwa ajili labda ni afisa habari wa taasisi fulani, ama ni kwa ajili ya NGO yake, ama ni kwa ajili ya ofisi yake. Ni lazima uangalie kwamba je, kwa sababu kamera unayonunua ndio itakuwa inakusetia brand ya ofisi yako ama ya taasisi yako. Ukinunua kamera ndogo, ina maana hata production yake inaweza ikawa ni ya kawaida sana, mwisho wa siku ukawa unaharibu brand yako mwenyewe, ama ukajikuta unafikia sehemu unahitaji kununua kamera nyingine. Kwa hiyo ulionunua ya kwanza ikawa tu ni hasara kwako. Kwa kamera inaweza ikawa unanunua kwa ajili ya malengo ya taasisi, ya kibiashara Ama nataka kununua kamera tu kwa ajili ya matumizi yangu tu ya nyumbani na familia. Pia haina haja ya kuwa na budget na kununua kamera kubwa sana, kwa sababu tunachofanya ni kwa ajili tu ya vitu vyako wewe mwenyewe pale vya nyumbani. Ama nataka kununua kamera kwa ajili ya masomo, labda assignment tu mbalimbali nifanye, baada ya hapo sina tena time na kamera. Kwa unachukua tu kamera ya kawaida. Lakini kama malengo yako unataka kuja kufanya biashara huko mbele, unanunua kamera kama nyenzo ya biashara, lazima uhakikishe unanunua kamera kubwa. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukajikuta unaingia matatizo? Ni pale ambapo una malengo makubwa alafu unajikuta kwa sababu kuyalenga yale malengo yako unajikuta unachukua kamera ya kawaida, mwisho wa siku utaingia hasara. Kwa kama una malengo makubwa, ni heri ukaahirisha mpango wako wa kutaka kununua kamera haraka haraka, ukajiongeza zaidi, ukanunua kamera nzuri. Kwa mfano kamera kama Mark II, 7D, 5D ni kamera kubwa ambazo unaweza ukazitumia hata kwenye kazi za kibiashara, kuliko ukaamua labda kuja kununua kamera labda ya 600D, 500D ambazo bei yake ni kama labda 800,000 kwa bei ya soko ya sasa. Kwa nini usijivute ukachukua kamera labda 1,200,000, alafu ukajivuta tena ukaja ukanunua lensi tu ya labda ya 400,000, na mwisho wa siku ukajikuta unapata kitu kizuri ambacho utakitumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama una malengo makubwa ni heri ukajipa muda zaidi wa kujikusanya zaidi ili uweze kupata angalau kamera nzuri ya juu yake, na mwisho wa siku ukajikuta unafikia malengo yako vizuri. Hilo ni issue ya lengo, lazima uwe makini na lengo lako. Kama huna malengo utanunua kitu cha kawaida, mwisho wa siku utajikuta hakijakidhi yale malengo ama hakijakidhi yale matarajio ambayo ulikuwa umeyapata. Kwa sababu katika kununua, muuzaji yeye haangalii kwamba lengo lako ni nini, muuzaji yeye anaangalia ametengeneza fedha. Kwa atakulazimisha au atakushauri ununue kitu ambacho mwisho wa siku kitakinzana na malengo yako. Jambo la pili, je, unapanga kuitumia kamera yako kwa muda gani? Urefu wa muda ambao wewe unapanga kuja kuitumia hiyo kamera. Kwa mfano, ukitaka, kama una malengo ya kuja kuitumia muda mrefu sana kamera yako, hakuna sababu za kununua kamera kwa mtu, kwa sababu tayari ule mtu au kamera iliyotumika. Kwa nini? Kwa sababu ile kamera tayari imesha, ni sawa sawa na gari, unanunua gari ambayo ina mileage za kutosha. Kwa hata huku mbeleni hautaweza kuitumia sana, itaanza kuchoka. Kwa kama una malengo ya muda mrefu, nashauri nunua kamera mpya, kwa sababu muuzaji yeye atakuwa na target kukiuza kitu chake. Na wewe kwa sababu amekuuzia kwa bei ndogo utadhani kwamba umepata, kumbe umepatikana. Wakati wewe una malengo ya kuitumia kamera kwa muda mrefu zaidi. Lakini kama unataka kuitumia hiyo kamera kwa muda mfupi, let's say labda una project kubwa, lakini unasema ngoja nianze na kamera ndogo alafu nitakuja ninunue kamera kubwa. That's okay. Unaweza ukanunua kamera ambayo ni ndogo, lakini unajua kabisa hii nitaitumia miaka michache au muda mchache nitaiuza, alafu baadaye nitakuja nitafute kamera kubwa. Kwa hiyo lifespan ambayo unataka kuitumia ni ya muda gani? Hiyo ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia ukafanya maamuzi sahihi ama maamuzi ambayo sio sahihi. Kama una malengo ya muda mrefu, nunua kamera mpya. Nunua kamera kubwa, nunua kamera mpya. Kama una malengo ya muda mfupi, nunua kamera ya kawaida, and it's okay hata kununua kamera ambayo ni second hand ama third hand, lakini it's better ukawa, kama unanunua kamera iliyotumika, it's better ikawa ni second hand. Kwa hiyo lazima uzingatie nitaitumia muda gani kamera yangu. Hicho ni kitu cha msingi sana na kitu cha muhimu sana ambacho unapaswa kukizingatia. Hili ni swali ambalo ukijijibu vizuri litakusaidia uweze kufanya maamuzi sahihi sana. Jambo la tatu ni bajeti yako. Je, bajeti yako ikoje? Lazima uwe unavyonunua kamera uangalie bajeti ulionayo. Bajeti yako itaguide aina gani ya kamera unataka kununua. Kwa mfano wewe una fedha nyingi, lakini malengo yako sio makubwa sana. It's better ukachukua hiyo kamera ya kamera kubwa ambayo kwa sababu as long as you have budget, nunua kamera kubwa. In between, wakati unaendelea kufanya project zako, ipo siku utapata vision ya kufanya kitu kikubwa kuliko ukawa na fedha nyingi alafu ukanunua kamera ya kawaida. Mwisho wa siku utajikuta unalazimika tena kuja kununua kamera nyingine, na ile ambayo ukawa umeinunua ikawa ni hasara kwako.
Kwa hiyo kama una bajeti ndogo basi nunua kamera ndogo, lakini nashauri kama una bajeti ndogo na una project kubwa, yani una malengo makubwa huko mbele kwa ajili ya kufanya kibiashara, it's better uka reserve decision kwa sasa, alafu baadaye ukaja ukafanya decision ambayo ukaongeza fedha na mwisho wa siku ukaja ukajikuta unapata kamera yako ambayo ni nzuri sana. Haya maswali matatu ni msingi sana kuyazingatia, ambayo ndio yatakuguide ni ufanye decision gani wakati wa kununua kamera. Na kwenye swala zima la kununua kamera ambayo imeshatumika, sishauri sana kununua kamera ambayo imeshatumika. Kuna faida zake na hasara zake. Faida zake ni kwamba unaipata kwa bajeti ndogo. Hasara zake ni kwamba it depends na uaminifu wa mtu anayekuuzia, lakini it depends na yeye ameitumia muda gani. Kwa kuna uwezekano usije kuitumia kwa miaka mingi sana. Lakini it's better pia ukanunua kamera iliyotumika kama malengo yako ni ya muda mfupi, ambapo unajua kabisa nitanunua hii alafu baadaye ninajua kabisa nitakuja kupata fedha nyingine au nitaiuza hii nitanunua kamera kubwa, kuliko ukabaki hauna kamera. So ni vyema ukacheza na hizo things tatu, kwa maana hivyo vitu vitatu: purpose ya kununua, malengo yako, bajeti ulionayo, lakini pia una mpango wa kuitumia kamera yako kwa muda gani. Sa unless otherwise, kama hautayazingatia haya maswali utajikuta unapigwa au unaingia mkenge wakati wa kununua kamera, ukanunua kitu ambacho mwisho wa siku baada ya muda mfupi tu kikawa ni irrelevant, ama ukajikuta inakulimit katika aina fulani fulani za project ambazo unatakiwa kuzifanya. Na niseme tu wazi kwamba sio kila project, sio kila kamera inaweza ikafanya kila project. Kuna mteja anakuletea anakuambia, "Mimi hebu nione kamera yako." Kama kamera yako iko ndogo, hawezi kukubali ufanye kazi yake kwa hiyo kamera. So ni lazima uangalie na uchezeshe hivyo vitu vitatu. Thank you so much kwa kutazama video hii. Niendelee kukukumbusha usiache kusubscribe, usiache kushare, kulike pamoja na kucomment hapo chini. Nitashukuru sana kwa kufanya hivyo. See you next time.